Twende kitabu cha Waebrania. Kuna mahali nataka nifike kwenye kuonyesha unawezaje kuwa dhabihu iliyo hai. Waebrania sura ya 10 mstari wa 7, andika na Zaburi ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Nataka nikimbie kidogo kidogo nifike mahali pa kuunganisha hivi vipande vipande. Waebrania sura ya 10 mstari wa 7 anasema hivi: ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Ndipo niliposema nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako. Kwa unaona, kumbe Yesu alikuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Alikuja kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Zaburi ya 40. Zaburi ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 40 mstari 7 na 8, Biblia inasema. Zaburi ya 40 7 8, Biblia inasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa, mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Haya ni maneno ya Yesu yaliyokuwa anaonyesha Yesu alivyokuwa anafurahia kuyafanya mapenzi ya Mungu, alivyokuwa anapenda, anafurahi kutii, kuyatii, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi yako ndiyo furaha yangu e Mungu wangu. Haleluya. Kwa hiyo kwa Bwana Yesu kuwa mtii na kukubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, akajitoa kuwa dhabihu. Ile dhabihu sasa ikawa ni manukato, ikawa ni manukato mbele za Mungu kwa sababu ya utii, kwa sababu ya utii, kwa sababu ya unyenyekevu wake. Amen, haleluya. Turudi Yohana sura ya 10. Nikuonyeshe kitu kingine hapa tunapoangalia haya mambo ya dhabihu. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 na wa 18. Bwana asifiwe. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 na wa 18. Amen. Anasema hivi, ndiposa, mstari wa 17, ndiposa Baba anipenda. Umeona hilo neno? Mmeona hilo neno? Ndiposa Baba anipenda. Kwa sababu gani anampenda? Wale ambao mnasoma, ambao mmefungua Biblia zenu, kwa sababu gani? Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa. Ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Sasa angalia sehemu ya mwisho, agizo hili. Unaona hilo neno? Agizo hili nalifanyaje? Nalilipokea kwa Baba yangu. Manake nenda ukautoe uhai wako msalabani. Bwana asifiwe sana. Hili ni agizo. Kifo cha Yesu msalabani kumbe kilikuwa ni agizo la Mungu. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Sasa kwa sababu anayatii, Anasema Baba ananipenda sasa kwa sababu ninayafanya mapenzi ya Mungu ya kuutoa uhai wangu, kwa sababu nayatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nimetengeneza kupendwa na Baba kwa sababu ya kutii yale maagizo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimejitengenezea upenzi, Baba ananipenda kwa sababu, anasema ndiposa, si ndio? Anasema ndiposa Baba anipenda. Hanipendi tu kwa sababu ya sura nzuri, hanipendi tu kwa sababu sijui nini, ananipenda kwa sababu ya kukubali kutoa uhai wangu, kwa sababu hili lilikuwa ni agizo. Ananipenda kwa sababu ya utii wa kukubali kutii agizo lake la kutoa uhai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba yeye mwenyewe kwa sababu anatii, maana yake ana uwezo wa kuutoa uhai wake na ana uwezo wa kuutoa tena. Amen. Amekubali, kwa hiyo ndani yake kukaingia uwezo wa kutoa na kutwaa. Ameridhia kutoa uhai wake, na kwa sababu ameridhia, anasema ninao uwezo wa kutoa na ninao uwezo wa kutwaa. Mungu ananipenda, Baba ananipenda sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati Yesu anakwenda kubatizwa, mbingu zikafunguka, hua, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa hua, alafu sauti ikasikika ikisoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nafikiri alipendezwa kwa sababu ya kubatizwa. Alipendezwa kwa sababu ya utii ambao alikuwa anauona ndani ya Kristo, kwamba anakwenda kutii naam hata mauti. Kwa hiyo nimependezwa naye kwa sababu anakwenda kutii mpaka mauti. Kwa akaweka tangazo, ninampenda. Na Yesu anasema Baba ananipenda. Wacha Baba ananipenda. Ananipenda kwa sababu mimi nimekubali kutoa uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia ina mifano mingi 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 sana inayoweza kutuonyesha ule utii wa Yesu. Lakini hatuna muda wa kusoma hiyo yote. Angalia tu Yohana 4:34 na Yohana 8:29. Mifano mingi inaonyesha utii wa Yesu hasa kwenye Agano Jipya. Amen. Lakini chukua tu Yohana 4:34 na Yohana 8:29. Haleluya. Alafu Luka 22:40 43. Tusome maandiko matatu. Yohana 4:34, Yohana 8:29 na Luka 22:40 43. Alafu tunataka tuunganishe sasa, turudi tulipoanzia ile Rumi 12:1-2 baada ya kusoma hayo maandiko ili tumalize. Yohana 4:34, umwone huyu Yesu. Yohana 4:34 anasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Chakula changu ndiyo hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Maana hapo alikuwa sasa, nani kamletea chakula? Sema mzee ule, sema mimi chakula nacho. Nani kamletea chakula? Sema chakula changu mimi ndio hichi hapa. Chakula changu ni kipi? Sasa chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani ninaridhika, ninatosheka, ninao utoshelevu ninapoyafanya mapenzi ya Mungu. Ninafurahi ninapoyafanya mapenzi ya Mungu. Ninatosheka ninapotimiza jukumu langu ambalo limenileta duniani. Ninatosheka sana, ninafurahi mno, ninaridhika mno ninapoyafanya mapenzi ya Mungu, ninapoifanya kazi ya Mungu iliyonileta hapa duniani. Hicho ndio chakula changu mimi. Sihangaike na pilau, sihangaike na ubwabwa. Nyie mnahangaika na ubwabwa. Mimi ninaridhika ninapoyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Hata kama hamjanipa mikate yenu, hata kama hamjanipa pilau yenu, lakini kwa kuwa nayafanya mapenzi ya Mungu nimeridhika.
Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mwenye ufahamu hata kama akikosa chakula hiki cha kawaida, lakini yuko vizuri na Mungu, mkute amekunja uso. Bwana asifiwe sana. Maanake anafanya mapenzi ya Mungu. Kukosa hiki chakula cha kawaida au amepungukiwa kwenye eneo fulani, lakini yuko vizuri na Mungu, yuko sawa tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema chakula changu ndio hiki, ni afanye mapenzi yake aliyenipeleka, niimalize kazi. Kwa mfano wa kwanza, vile Yesu alivyokuwa makini sana kutii kufanya mapenzi ya Mungu. Vile Yesu alivyokuwa focused, alivyokuwa na mwelekeo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hakutaka kutolewa nje ya njia, hakutaka kutolewa nje ya lengo. Leo sisi kuna vitu vingi vinaweza vikakutoa nje ya lengo. Vitu vingi vinaweza vikatoa nje ya njia ya utakatifu. Vitu vingi vinaweza vikamtoa mtu nje ya wokovu. Lakini Yesu alikuwa focused kwamba chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuto kuyaelewa haya ndio kunasababisha wokovu na kuwa hauna ushuhuda.